Jinsi nilivyokabiliana na changamoto ya kukataliwa baada ya kuwa nimekuwa na nikaambiwa story yote ilivyokuwa imetokea wakati bado nikiwa niko tumboni, moyoni mwangu nikajipa moyo sana. Nikasema mimi nitafanya malipizi. Na malipizi yake ni malipizi gani? Nikasema kama mimi nilikosa upendo wa baba yangu mzazi, kwa maana hiyo sasa mimi sitacheza kabisa. Nitasubiri wakati wangu nipate watoto wangu, na ile gap ambayo mimi niliipata nitaihamishia kwa watoto wangu, kwa hiyo nitawapenda watoto wangu. Hicho kikanifanya mimi kuwa mtulivu na kutulia na kuona okay, kama ilikosekana kwangu haimaanishi kwamba ndio imeishia pale. Hapana, nitaipeleka kwa watoto wangu, na Mungu amenisaidia, amenibariki na watoto wangu wa kiume hawa watatu. Upendo wangu niliokosa kule mimi ndio nimeuhamishia huku wote pap, na imenisaidia. Kwa maana hiyo, kama umekataliwa, wala hakuna haja ya kulaumu mtu yoyote, hangaika na hali yako mwenyewe.